TikTokers hawa pia, nasaha hii chukueni, simameni kufundisha watu maadili yaliyo mema.
So guys, huyu jamaa ama huyu ustadhi ametuambia kitu chengine cha muhimu cha msingi sana, kitu ambacho twafaa tukizingatie, tujue ya kwamba sote, mimi na wewe, ipo siku ya kwamba tutaiacha hii dunia sote kwa pamoja na tuende tukazikwe ama tukastiriwe, kwa sababu tutakuwa tushaaga dunia. Je, kitu ambacho hapa tutafaa tujiulize ni tutakuwa tumeacha nini huku nyuma? Tutakuwa tumeachia nini kizazi chetu? Tutakuwa tumeachia nini amali yetu? Yani tutakuwa tumefanya jambo gani ambalo tutakumbukwa nalo kama jambo la heri? Kwa sababu huyu jamaa ameongea kitu cha muhimu. Let's be clear ya kwamba ameongea kitu ambacho liwe funzo kwetu mimi na wewe. What are you posting on social media? Kitu gani ambacho wewe unakiweka kwenye social media? Kitu gani ambacho mimi KG nakiweka kwenye social media? Je, kesho mimi nikifariki, wazazi wangu watafurahia kuona vile vitu ambavyo nilikuwa naweka kwenye social media? Je, wewe kesho ukifariki, familia yako itafurahia kuonana na vile vitu ambavyo ulikuwa unaweka kwenye social media? Je, sote mimi na wewe tukifariki, Mwenyezi Mungu ataridhia akiona vile vitu ambavyo tulikuwa tunapost kwenye social media? What are these things ambavyo tunapost kwenye social media? What are you talking on social media? Kitu gani ambacho unawaambia watu kwenye social media wafanye ama wasifanye? Kitu gani ambacho unaambia watu wasifanye kwenye social media? Ni kitu gani ambacho unaambia watu wafanye kwenye social media? Ni mavazi gani ambayo wewe unavaa kujipresent kwenye social media? Yale mavazi yako ambayo wayavaa ni gani? Ni mavazi ambayo yako vipi ambayo una present kwa watu wayaone ukiwa kwenye social media?
Moja utatamani aondoshe laiki yake ili upate usalama.
Mwenyezi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu atusamehe mimi na wewe sote, na atupe mwisho mwema kabla hatujaondoka kwenye hii dunia, tuwe tumedelete hizo video zote mbaya mbaya, tuwe tumedelete, yani tupete huo uwezo kabla hatujaondoka kwenye hii dunia. Tuombe sana, kwa sababu najua kuna vitu vingi ambavyo tumefanya ambavyo havistahili kuonekana na hata watu wengine wa jamii. How many people, watu wangapi ambao wamepost picha za utupu kwenye status zao na wakablock watu wao ambao wanawaheshimu ili wasiweze kuona zile video? Je, Mwenyezi Mungu tutamblock vipi ili asiweze kuonana na vile vitu? Subhanallah, tufikirie tu hivyo. Once tukishafikiria hivyo, my friend, wallahi wallahi tutakuwa tunaposti vitu ambavyo tunajua wazi kabisa hichi ninachokipost, hata nikipost nimalize nifariki hivi leo, I'll be clean on face of Allah, on face of God, and face of these people who are watching me, on face of everyone who is going to watch after my death. Tutakuwa tuko free. Lakini just imagine ya kwamba wafariki, picha zako za utupu ziko pale. Those ladies ambao wanapenda sana wakipata ujauzito wanapenda kuchukua video na picha za kuonyesha tumbo lao nje. Some of them washaona circumstances zake ambazo zinafanyika, na kama kuna ulazima ya kwamba ufanye vile, because I remember the certain sister of mine alikuwa afanya hivyo na akaniambia kwamba hii ni kama ukumbusho wangu. Nikamwambia basi kama ni ukumbusho wako, let it stay with you. Kama umepiga picha ambayo ina utupu fulani na kwa sababu ya ukumbusho wako, piga hiyo picha, let that picture stay with you with your husband, let that picture stay with you with your wife. Lakini si kupiga picha tumbo liko wazi, onyesha tumbo ni kubwa hivi, alafu like kwenye social media ukiambia watu ya kwamba this time I was pregnant of certain month nini na nini na nini. Guys, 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 na siongelei kuhusu nyinyi na sijiongelei kuhusu mimi, na niongelea kuhusu sisi sote, sisi kama sisi, kwa sababu sisi sote tumeumbwa na sisi sote tuko chini ya Mwenyezi Mungu. Yupi huyu mmoja? Ipo siku sote tutaenda wapi? Nikikosea niambie, ukikosea nitakwambia. Tukikosea tukubali kuambiwa. Kuna vitu ambavyo vinaendelea sahii kwenye social media ambavyo vilikuja na tutaviacha, na kuna generation ambayo itakuja baada yetu, wataangalia na wataacha. I'm not lecturing anyone. I'm not doing this to lecture anyone. I'm just doing this to remind everyone ambaye atakuwa ananifuatilia so that we can teach each other kwa sababu ya kile kitu ambacho kinaendelea. Nisinyamaze nikaonekana mnafiki nikasema kwamba naridhika na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye social media. No, nitakuwa nadanganya. There are some things in social media ambazo ziko very impressive. Kuna watu ambao wanasambaza dawa, Kuna watu ambao wanafanya biashara, kuna watu ambao wanakashifu vitu viovu watu wasiendelee kufanya, kuna watu ambao wanasambaza habari, kuna watu ambao wanajiexpress kwa njia moja ama ingine, lakini still pia bado kuna watu ambao wanatangaza ushoga, kuna watu ambao wanatangaza biashara ambazo ni haramu, kuna watu ambao wanacheza utupu ama wanatangaza kuongelea utupu, wanacheza utupu, wanasambaza matusi, wanaongea vitu ambavyo havistahili kwenye social media. We cannot just keep quiet and watch these guys doing whatever they're doing. Guys, it is what it is. I have no much to talk about this topic. Najua nyinyi wenyewe mnajua, nyinyi wenyewe ni mashahidi, kwa sababu tunasema kwamba kila lile ovu ambalo linafanywa huwa yule mwenye kutenda lile ovu ndio shahidi mwenyewe, kwa sababu yakumbuka masaa, siku, mwezi, mwaka alipofanya kile kitu.
Hawa TikTokers hawa pia, nasaha hii chukueni, simameni kufundisha watu maadili yaliyo mema. Usisimame TikToker yoyote katika TikTok na mtandao wowote kufanya lisilokuwa la maana kwa lengo tekeshe watu, kwa lengo pate viewers, kwa lengo pate kulipwa. Kuna siku utaingia kaburini, yule aliyolaiki mmoja utatamani aondoshe laiki yake ili upate usalama kwenye kaburi. Matiktokers, hili ni lenu na sote twafaa kuambiana hilo, kwa sababu kila mmoja asimame katika huu ulimwengu kwenye kulingania ya kheri. Lakini wamekuwa walioko kwenye mitandao kwa kila jambo hutaka kufanya ili mradi watu wateke.